Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ninayo furaha kubwa kabisa kukuletea taarifa hii bwana. Ni kwamba Dr. Vicent Mashinji, huyu ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ameweza kutoa challenge kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ingawa hajamtaja direct, lakini ndiye rais ndiye ambaye alisema kwamba watu walitaka kupiga zaidi ya milioni 200 hivi kwa ajili tu ya kuchora ile nembo ya twiga pale kwenye ile ndege ya walikuwa wanatumia viongozi wa serikali kuileta kwenye shirika la ndege Tanzania ATCL, kuchora tu ile nembo ile ya twiga pale na kuandika maandishi pale. Watu walitaka kupiga milioni 200. Sasa Rais Magufuli akawa amewashtukia, na alivyowashtukia akawaambia atakayeondoka na hiyo ndege, maana ilikuwa iondoke siku ya Jumapili, basi na yeye ndege ikiwa inapaa hivi na yeye atakuwa ameshaondoka huku chini. Ushanielewa bwana? Nadhani pia ilipelekea ile. Kwa hivyo rais alizungumza hilo na mwisho wa siku akaonekana ameokoa zaidi ya mafedha mengi tu, fedha nyingi za Kitanzania ambazo ameokoa kutoka zaidi ya milioni 200 mpaka milioni 5, 5, 6, 7 hivi ambazo zimetumika kuchora hiyo ndege, hiyo alama ya twiga na hayo maandishi mengine. Bwana, ni kuokoa fedha nyingi sana. Sasa kwa katibu Vicent Mashinji huyu wa CHADEMA, kwake inaonekana kama bado ana wasiwasi kwa sababu ametweet hiyo ndege iliyopakwa rangi kwa milioni 5 isijeleta majanga ati. Wakati nasoma fizikia high school nilisoma mambo yanayohusu kugandamana adhesion na pia mwenendo wa chombo kwenye vimiminika, yani fluid dynamics, na amini kupaka ndege rangi si rahisi kama inenavyo na baadhi huko. Narudia, hiyo ndege iliyopakwa rangi kwa milioni 5 isijeleta majanga ati. Wakati nasoma fizikia high school nilisoma mambo yanayohusu kugandamana adhesion na pia mwenendo wa chombo kwenye vimiminika fluid dynamics. Naamini kupaka ndege rangi si rahisi kama inenavyo na baadhi huko. Kwa hiyo yeye anaonekana ana wasiwasi na ile taarifa ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini jamani, katika mazingira ya kawaida tu kweli, yani milioni 200 kweli kupaka ndege jamani rangi jamani na kuchora ile twiga. Katibu mkuu. Ngoja tuone hizi nani. Ngoja tuone hizi comment za raia wanasemaje. Peter Helicopter Aluena yeye akamjibu Dr. Vicent Mashinji, katibu mkuu wa CHADEMA, kwamba tuondolee ujinga wako. Kuweka nembo ya twiga na kuandika hayo maneno ndio kupaka rangi. Leta hoja na sio vioja. Yes. Anasema tuondolee ujinga wako, kuweka nembo ya twiga na kuandika hayo maneno ndio kupaka rangi, leta hoja na sio vioja. Dr. Vicent Mashinji akamjibu ala ala, sawa sawa, wametumia rangi au walibandika stika? Dr. Vicent Mashinji inaonekana hii imemfikia moja kwa moja. Anasema ala sawa sawa, wametumia rangi au walibandika stika, anahoji. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Dison on the track, anasema mheshimiwa umenena, sometimes huwa najiuliza sana kama honorable president ni scientist. Haya, tuachane na hiyo. Huyu hapa anaitwa Vitus Nka anasema hata mimi nimeuliza ndege inapakwa rangi kama gari. Anyway, Focus 50 imepakwa rangi Tanzania but made in Dutchland. Haya bwana. White Babuna anasema nenda zako huko na fizikia lako kwanza ulifeli. Alafu Bernard Megabe anasema inaonekana hata form 1 hujafika ulifeli, alifeli akawa dokta. Na au unafikiri alipewa MD, tumia hata akili yako kidogo basi. Haya bwana. Hizo ni baadhi tu ya comment kutoka kuhusiana na hizo taarifa jamani ya Mheshimiwa Dr. Vicent Mashinji, katibu mkuu wa CHADEMA. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na tweet hizo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.